Kwa vijana wa sasa hivi wengi wanalalamika mitaji nini, yani mtu anakwambia nina wazo ndio la biashara, lakini nawaza mtaji natolea wapi? Wewe mpaka yani kipindi hicho kiwanda hichi kinaanza, labda ulikuwa na umri gani na mtaji ulitolea wapi na nguvu ya kusema naanzisha kiwanda ilitoka wapi?
Mimi wakati naanzisha kiwanda hiki, mimi nilianza kwenye mashine mimi nilikuwa fundi wa mashine za unga wa mahindi. Lakini nilivyokuwa kila navyokwenda sehemu naona kabisa kwamba mimi waga naendana na fursa walizonazo watu. Kwa hiyo nikagundua hapa kuna fursa ya mchikichi, kwa hiyo nikaingia kwenye fursa ile kwa sababu ya kutengeneza mashine. Na mashine sio na design mwenyewe, sio kama natengenezewa na mtu, natengeneza mwenyewe na kiwanda kiko hapa hapa. Na nimeshatengeneza mashine zaidi ya 20 na wauzia wateja.
Kwa mashine zinazotumika katika kiwanda hiki zote unazitengeneza?
Zote natengeneza mwenyewe hapa.
Na ujuzi huo ulipitia darasani ama ulijifunza?
Hapana. Mimi nimesoma darasa la 7 la zamani.
Tunapata kusikia vijana tusiendelee kulalamika kwamba ajira hakuna. Unatakiwa ujiongeze ili uweze kujua unafika wapi na kesho yake unaitambua ikoje. Tunaona ni mzee, lakini nguvu alionayo mzee na alionayo kijana ni tofauti, na ameweza kupiga hatua kuliko hata kijana nafikiri wanayenitazama kwa sasa. Ila ilikuwaje mara ya kwanza unataka kuanzisha hiki kiwanda? Yaani ilikuwaje au ulivyosema nataka kuanzisha kiwanda? Ilikuwaje kwa?
Mimi sikuwa na wasiwasi aina yoyote, kwa sababu mara nyingi sana mimi najua kazi zote ni usubutu. Kwa hiyo ni kwanza kilichonisababisha mpaka nikapata shida, nilianzisha kiwanda nikiwa sina mtaji.
Kwa hiyo kilianza na kikafa ama kilianza alafu kika?
Yaani kilivyoanza hakikufa siku hata moja, kiliendelea mpaka leo. Na unaona pale kuna design mashine zingine, sio ni mashine inapiga kelele, lakini kuna mashine ya pili umekuta haipigi kelele. Kwa tuna design mashine za kupiga kelele zote zitoke, ibakie mashine ambazo zinaunguruma bila kupiga kelele. Na mashine nyingine nimebuni hapo ya kutengeneza sabuni ambayo itakuwa inakoroga na kuweka na kutoa miche ya sabuni.
Zile ni sabuni zile za mawingu ambazo watu wamezoea kuziita sabuni za Kigoma, ama pia na sabuni aina nyingine?
Za mawingu zinatengenezwa katika boksi, zenyewe ni nyepesi tu ambazo unaweza kutengeneza leo saa jioni ukazipata. Tunatengeneza mashine ya sabuni ambazo ni za mashine ambao lazima utumie mawese kuchanganya na mafuta ya mise. Mafuta ya mawese yana sifa moja, yanakawia kuganda kama vile alizeti. Lakini mafuta ya mise yana tabia kwamba yanaganda ndani ya masaa 12 au ndani ya masaa 6. Kwa hiyo lazima uchukue dumu 3 za mafuta ya mawese uchanganye na mafuta ya mise nusu, ili kusudi isaidie kufanyaje kuganda mapema. Na pia tumegundua mbinu nyingine, kuna mafuta pia machafu kabisa ambayo ni mchachiko, yani yale ambayo yanaweza kutoa harufu. Tumeyagundua ukiyachukua ukahifadhi kwenye pipa, ukayachemsha, unapata sabuni nzuri sana ukiweka ndani ya caustic soda.
Je, umeshawahi kufikiria sasa kuanzisha darasa ili kuweza kuwapatia elimu vijana wengine nao waweze kuwa na yani waweze kuziona fursa ambazo ziko katika mikono yao ambazo wameshindwa kuzitumia?
Fursa, shida ya vijana tulionao sasa hivi, nimewaita wengi sana waje waangalie hapa. Unajua shida, visi viwanda vyetu viko wazi. Mtu anapofika anaona kiwanda kiko wazi, anaona kabisa kwamba nimeshajua, anaondoka. Kumbe hajui kuna kitu kimechotumika pale. Shida tugharimu sisi hapa ni mtaji. Kinachogharimu mimi ni mtaji. Mtaji wote unaona ni binafsi, mimi sijakopa sehemu hata moja. Kwa hiyo ni shida katika swala la mtaji. Na swala la darasa inahitaji mtaji. Kijana anataka aje umlipe, sasa mimi hela ya kumlipa sina.
Je, darasa ninalolizungumzia hasa hapa ni lile la kuita, yani kama watu wanavyoenda shule kupewa elimu ya ualimu, elimu sijui ya daktari, ushapata elimu yani kwa hapa?
Nimeshapata vijana wengi sana wameshatoka hapa wameenda kushughulika shughuli sehemu zingine. Wana hiyo elimu wanayo, na wengi wamekwenda wako Dar es Salaam wanafanya hizo kazi, wengine wako Morogoro, wengine wako mjini wanafanya kazi hizo.
Na je, katika biashara yako mteja ambapo labda yupo mkoa mwingine ama mkoa huu lakini wilaya nyingine na anahitaji bidhaa ya mafuta ama anahitaji bidhaa ya sabuni, anakupataje na anaweza kuipataje hiyo bidhaa?
Mimi waga natumiaga namba za simu, hata hivi unaona wako wananipigia vijana hapo. Kuna watu wameagiza pesa, natakiwa waagiziwe mzigo Katoro. Kwa hiyo wako wanaagiziwa mzigo Katoro, wengine Sumbawanga na mpaka Dar es Salaam mzigo unakwenda.
Unaweza ukataja namba za simu ili kwa anayehitaji aweze.
Kwa anayehitaji namba za simu 0758 1087 03. 0758 1087 03.
Hii ndio maana halisi ya Tembea Uone, na ukitembea kweli utaona na utapata kujifunza vitu vingi. Ni miongoni mwa wananchi ambao wananufaika na kiwanda hichi katika uchakataji huo wa mawese. Mama, habari?
Nzuri.
Ni kiwanda hiki wewe kinakusaidiaje tangu kimeanzishwa mpaka leo hii?
Yaani mimi sijakuwa na muda mrefu na kiwanda hiki. Naona hii ni mara ya pili kuja kusaga kwenye kiwanda hiki. Ila kina manufaa mazuri tu.
Na je, ina maana ya kwamba umetoka kote huko umekuja kusagia hapa chikichi zako ili uweze kupata mafuta yako ya mawese? Huko kote ulipotoka kulikuwa hakuna viwanda au hapa gharama ni nafuu kuliko sehemu nyingine?
Yaani hapa naona ni kiwanda cha kwanza kutoka ninakoishi. Ndio maana nimefikia hapa kwenye kiwanda cha karibu.
Na vipi gharama za usagaji wa chikichi hapa na maeneo mengine ambayo yanazunguka eneo hili?
Yaani hapa gharama ni tofauti, maana ni 4,500 ndoo ya mafuta kulipia. Viwanda vingine ni shilingi 6,000 ndoo ya mafuta.
Hiyo ni ndoo ndogo.
Kubwa.
Yaani kwa kweli tulikuwa tuna changamoto sana katika utendaji wa kazi, lakini baada ya kiwanda hiki kufika, kwa kweli tunanufaika nacho sana sana sana. Kinaturahisishia mazingira ya utendaji kazi kwa urahisi zaidi.
Una muda gani tangu umejiunga na hiki kiwanda au tangu umeanza kujishughulisha na hizi biashara?
Kwa kweli na muda mrefu, takriban kama miaka 20.
Ulianzia hapa au ulianzia sehemu nyingine?
Nilianzia sehemu nyingine.
Utofauti wa hapa na ulipotoka ukoje?
Yaani utofauti wa hapa ni mzuri sana kulikoni kule nikotoka.
Na je, ni kipi hasa kilikushawishi mpaka ukajikuta unaingia katika biashara hii na si biashara nyingine, kwa sababu tunavyoona biashara ni nyingi, ila hii hapa inahitaji nguvu zaidi, yani kuliko na tunavyokuona na umri wako?
Mimi kwa kuwa mimi ni mkulima wa zao hili, basi nilipenda kwa sababu linanisaidia kunisomeshea watoto na mahitaji mbalimbali kupitia zao hili. Kwa hiyo nimeona lina manufaa zaidi kulikoni kazi nyingine, kwa sababu linanufaisha mimi na familia yangu.
Kwa hiyo unalima na bado pia unachakata haya maji.
Ninalima pamoja na kuchakata mafuta pia na mise. Mise hii inatoa mafuta. Yaani mchikichi tu una faida nyingi sana. Ukiuchambua unaweza ukapata takribani, yani kila kinachotokana na mchikichi kwa kweli ni mafanikio matupu yenye maendeleo.
Kwa wasiofahamu sasa ama kwa wasiotambua, asilimia kubwa ya watu tunachojua kwamba chikichi tukiila, kwa mikoa mingine tunajua chikichi ile unaila unatupa, ila kwa Kigoma tunafahamu kwamba ile chikichi tunatengenezea mafuta. Na je, mise, mtu anahitaji kufahamu mise ni nini katika ile chikichi?
Mise inatokana na zao lenyewe linayotokana na mchikichi. Baada ya kuwa limechakatwa mafuta, panabakia ule mse ambao kama haujapita kwenye kitu cha moto, ukiuweka, ukiuhifadhi mahala, ukiwa unamwagilia maji unaota, ndio unapatikana zao la mchikichi.
Kale kanazi kadogo kalikopo ndani ya mchikichi.
Ndio kanatoa mchikichi rasmi na ukaweza ukatoa matunda tena.